Uainishaji wa ngeli kisintaksia ulikuwa na udhaifu wake. Kwa mfano, ingawa tunaainisha ngeli ambayo ni ya sifa ya nomino, viambishi vinavyotumika vinapatikana kwenye kitenzi. Jambo la pili, uainishaji huu unategemea zaidi upatanisho wa kisarufi, na kipengele hiki kinaweza kuwatatiza wanafunzi ambao wanajifunza lugha ya Kiswahili, hasa wanafunzi wa shule ya msingi. Udhaifu wa tatu ni kuwa kuna tatizo la uundaji wa viambishi kama ilivyo katika uainishaji wa kimofolojia. Unaona kuna u, ui, uya, uzi, uu, i, ii, izi na kadhalika. Hivyo urudiaji huu unaweza kuwatatiza wanafunzi katika kutambua nomino husika. Jambo lingine ni utaratibu huu unatatiza kwa kuwa tarakimu hutumika kusimamia ngeli za Kibantu, lakini katika uainishaji wa kisintaksia ngeli huhesabiwa kama chozi la umoja na wingi na zingine huhesabiwa kama moja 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 pekee. Na ukosefu wa kutaja tarakimu unaweza watatiza wanafunzi wanaojifunza lugha. Ndipo utaona kwamba wengine wanalemewa na kazi ya lugha. Kisha tukiangalia kwa upatanisho wa kisarufi, kuna wale ambao wanasema kwamba lugha ifungamanishe maneno yake ili kuleta ukubaliano wa kisarufi. Naam, hivi ni kusema kuwe na kufungamanishwa kwa maneno ili kuleta ukubaliano wa kisarufi. Jambo lingine ni kwamba viambishi vinakuwa katika umoja na wingi na hutokana na kiwakilishi ngeli. Na sifa za kisintaksia zinazofanya Kiswahili kuwa lugha ya Kibantu kama vile sentensi zote za Kibantu huongozwa na nomino au kiwakilishi cha nomino. Sifa za nomino hudhihirika kwenye vijenzi vingine vya sentensi kwa kutumia kiambishi ngeli. Kwa mfano, kiti kile kimevunjika. Kama ilivyo lugha zingine za Kibantu, sentensi ya Kiswahili sharti idhihirishe upatanisho wa kisarufi ambao huegemea nomino na kitenzi. Mfano, kiti kifupi kimevunjika. Kiti ni nomino na kifupi pia ni kivumishi ambacho kitaingia katika kirai nomino, kisha kimevunjika ni kitenzi. Kisha sentensi nyingi huanza kwa kundi nomino kisha kundi tenzi, na mwishowe sentensi huwa katika umoja na wingi. Hadi wakati mwingine, kwaheri.